Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah. So guys, nataka tuongele hii ngoma mpya ya Alikiba na Mbosso. Hii ngoma mpya ya Alikiba na Mbosso, ndugu yangu. Watu wanasema Alikiba ameiba ngoma ya watu. Beat, whatever. Huh? Okay, maneno ni tofauti, but the beat, everything, the chemistry inside it ni ngoma ya Whozu, ya Gere. Wanaona gere hiyo. We familia yangu wewe, we mwanangu mwenyewe, nisiwezi ishi bila wewe. Sasa hiyo Buju we Buju, ya ngoma yenyewe inaitwa Buju. So watu wanasema wana vipi tena Alikiba anaiba ngoma tena ya mwanangu Whozu? So imekuwa shida. Yeah, people are complaining and lakini hata ngoja niwaambie mafans, if sometimes just appreciate. Aya, hata kama mtu ameiba, unajua sahii kusema tu kweli, there is no any original work. Sahii kila kitu yenye inatolewa ni photocopy, kila kitu yenye inatolewa ni kitu yenye ishaimbwa, ni kitu yenye iko, ama every content is just a reused content, yeah. Sahii content zenye ziko watu wanaibiana. Diamond anaiba nyimbo nyingi sana na ana trend na zinaenda na anapata pesa. Yeah, mziki ushakuwa biashara. Sahii mziki si mambo na entertainment tena. So sahii kama unaimba mziki eti ufurahishe watu, my friend, you'll end up being gaining nothing, I mean, yeah. Kwa sababu sahii hata wasanii wenyewe wameacha kuimba mziki wenye una make sense. Sahii ni matusi, whatever. Yani what people likes to hear is what musicians will sing, yeah. So tukitokana na Alikiba sasa tunaingia hapo kwa huyo mwanangu Harmonize naye. Harmonize naye after kuachilia hii ngoma yake na Kajala hii, sijui wewe ndo unanipendeza nikiwaka jua whatever. Yeah. My baby, my discos and loyal. Wengi walitaka pesa nikawapa moyo. Unaona? So after kuachilia hiyo ngoma ili trend, ilifanya vizuri kwa mtandao. Then all of a sudden imekuja saa hii ameintroduce ingine, but hajaiachilia kabisa. Yeah. Just the introduction ndo imepeanwa. Of which the introduction is not bad because people have accepted it, they are doing challenges, whatever. Unaona? Yeah. So expect ngoma ya Harmonize anytime. Alafu kuna mwanangu Ibra. Mwanangu Ibra. Mwanangu Ibra ameachilia an EP, an album, ushaona? Yeah. Na kuna ngoma zake zinapendwa. Mwanangu Ibra is almost heading 1 million subscribers, I guess. I guess nafaa kutengeza a separate video talking about Ibra na kina Darasa na wasanii wenye wanaelekea kina Barnaba wenye wanaelekea 1 million views, kina Nay wa Mitego. I think I'll talk of them in the next video, yeah. So mwanangu Ibra aliachilia EP, mwanangu Darasa aliachilia ngoma na sijui nani mwenye aliachilia naye. Mwanangu Meja, not Meja, tuachane na hiyo. So many artists wameachilia ngoma in the recent past. So hiyo sio issue. So my greatest issue now yenye tunaelekea ni hii sasa. Diamond Platnumz, is it Diamond Platnumz? D-Voice and Diamond Platnumz wameachilia ngoma mpya. Hiyo sijui hiyo whatever, yeah. Diamond Platnumz versus D-Voice. Hiyo ngoma mzee, matusi. Nasikia nini? Kama mzuri kweli ungejua kujisafisha chini. Nasikia nini? Unaona? Like the song. Okay, the melody iko sawa. But matusi bana, tupunguze matusi. Wasanii tupunguze matusi.
You are doing great, but tukipunguza matusi we'll do great a lot. Muziki ni biashara, but sasa ukiongeza matusi, hata kama BASATA sasa imeishiwa nguvu, tuachilie tu ngoma zina make sense, au sio? Yeah. Rayvanny naye huko anajiandaa kwa birthday ya mwanaye yenye iko karibu kufika ya Jaden Vanny. Iko karibu, yeah. Kama leo ameshoot video huko TikTok, inachekesha hiyo video hii. Jaden Vanny anasema akiongea kizungu mama yake hatasikia, unaona, hataelewa, I mean, of which is fun, yeah. Having a happy family is one of my wishes, yeah. Otherwise guys, kuna ingine yenye ilikuwa, kuna another thing I was to talk about but nimesahau. Sijui nikikumbuka ila I'll shoot, yeah, I'll record a video. There's something else, Mario, yeah. It's about Mario. Mario ameachilia ngoma mpya ya hiyo yake ya Mombasa. Inapokelewa but haijapokelewa na fujo kama zile zingine. Watu wanasema oh, ameishiwa na content, nyimbo ni mbaya, but personally I have liked the song. Hiyo ngoma ni kali bana. Mi naisikiza mara mbili. Mombasa. Sijui kwa sababu natoka hizi pande, but the song is sweet, yeah. Others guys, kwaherini. Let's meet in the next video. My name is Boss Mtoto from Ukunda Diani. Yeah, tukutane kwa next video. Sasa niko kazi, mnaona. Yeah, nimetumia earphones zangu, headphones zangu ndo ni record bila ku shout. Juu sasa niko beach, yeah, sasa niko Diani Beach. That's all I can say, yeah. Kama uko na content, kama uko na any idea, kama uko na any advice, you can just DM me. All my contacts, details ziko hapo kwa description ya YouTube, yeah. Napenda on TikTok, on Instagram, Bad Boy Boss Mtoto. Goodbye.